Tarehe 1 mwezi wa pili mwaka huu 2021, wizara iliunda kamati ya wataalamu kutoka wizara na taasisi za sekta mbalimbali ili kufanya ufuatiliaji katika hospitali 28 za rufaa za mikoa kwa kuanzia. Yaani hapa tulianzia na hizo hospitali 28 za rufaa za mikoa, na kipindi tulichokichukua ni cha walau miezi 18 kuanzia Julai mwaka 2019 hadi Disemba 2020. Lengo lilikuwa ni kubaini changamoto zinazochangia upatikanaji duni wa dawa na vipimo licha ya kuongezeka kwa mtaji wa dawa. Jumla ya bidhaa za dawa na vipimo 25 mpaka 30 tu kati ya bidhaa nyingi zilizopo kwenye orodha ya bidhaa za afya kwa kituo husika ndio zilifanyiwa ufuatiliaji kuanzia ununuzi, mapokezi na matumizi ya bidhaa hizo. Sasa, ndugu wanahabari, nimepokea taarifa ya kamati ambayo imethibitisha uwepo wa uzembe na kutojali katika usimamizi wa mfumo wa ugavi wa bidhaa za afya. Taarifa hiyo ina viashiria vya hujuma, wizi na udokozi wa bidhaa hizi. Upungufu wote huu unachangiwa na utendaji wa mazoea wa baadhi ya viongozi wasio waadilifu na wasiowajibika katika kusimamia rasilimali hizi kuanzia ngazi ya taifa. Tunao viongozi baadhi wasio na sifa hizo za uongozi, ngazi ya mkoa wapo, ngazi ya halmashauri, pamoja na watumishi mmoja mmoja katika maeneo yao ya huduma. Jumla ya thamani ya fedha ambayo imethaminishwa kwa mapungufu haya inakadiriwa kuwa sio chini ya bilioni 26.7 kwa kipindi hiki kifupi kwa bidhaa hizi chache. Hii ni thamani tu ya yale mapungufu ambayo yamekutwa kule wanapoyageuza kwamba thamani yake itakuwa shilingi ngapi. Sasa fedha hii ni kubwa na wala haivumiliki kusababishwa na watu ambao wamepewa dhamana ya kuvifuatilia hivi vitu kuanzia vinaponunuliwa, vinapopokelewa hadi vinapotumika. Ndugu wanahabari, yafuatayo ni baadhi ya maeneo yaliyofanyiwa ufuatiliaji huo na thamani yake ya fedha hiyo iliyothaminishwa. Moja, bidhaa zilizopokelewa kwenye bohari za hospitali husika, yani zile store ambazo zinapokea mali hii ya bidhaa za afya kwenye hospitali hizi 28 ambazo zimefanyiwa ufuatiliaji, lakini bidhaa hizo sasa zikawa hazijaingizwa kwenye vitabu vya mali, imethaminishwa shilingi milioni 621.7. Ankara ambazo hazikuonekana kwenye hospitali za rufaa za mikoa, yaani ankara zimetafutwa mle ndani ya hospitali ya rufaa za mkoa ili tujue hiyo mali ilinunuliwaje, iliingiaje, zimekutwa hazipo. Zimethaminishwa ni ankara zenye thamani ya bilioni 1.1. Bidhaa zilizokosa ushahidi wa kutoka bohari ya hospitali, yani ile store ya hospitali, kwenda kwenye idara husika ya kutolea huduma, maana hospitali ina idara zake, idara labda ya upasuaji, magonjwa ya kina mama, magonjwa ya jumla, labda idara nyingine ya watoto. Je, kiasi gani cha dawa kilitoka kwenda kwenye hizi idara kule zikatumike? Hazikuonekana bidhaa zenye thamani ya bilioni 3.2. Bidhaa zilizokosa ushahidi wa kufika kwa wateja au wagonjwa kwenye vitengo vya kutolea huduma, yaani sasa mgonjwa ameenda kule anasubiri apewe dawa, nako yameonekana mapungufu yaliyothaminishwa kwa bidhaa zenye thamani ya bilioni 2.4. Bidhaa ambazo zilinunuliwa kwa washitiri bila kuwa na ushahidi wa kukosekana bohari ya dawa MSD. Yaani ukitaka kwenda kununua dawa kwa mshitiri au mzabuni asiye MSD, lazima MSD wakupe kibali kwamba sisi hizi hatuna ndio uende. Lakini watu wamekuwa wakijifanyia utaratibu wao kwa sababu wanazozijua, wanaenda kununua huko, hata kibali cha MSD hawana, thamani yake bilioni 5.6. Hii ni kinyume na utaratibu. Bidhaa zilizonunuliwa nje ya MSD na washitiri teule wa hospitali husika.
Yaani mtu anakwenda kununua dawa sio MSD na sio kwa mshitiri ameingia naye mkataba kihalali, anakwenda kwa mtu mwingine watatu kwa utaratibu wake labda anaojua yeye. Nako kumeonekana mapungufu yanayothaminishwa kuwa ni thamani ya bidhaa za shilingi bilioni 1.12. Aidha, bidhaa zilizonunuliwa kwa washitiri kinyume na mkataba. Kwa kawaida kwa washitiri tunakwenda na mikataba, lakini kuna watu wasio waadilifu wanakwenda kufanya vitu nje ya mkataba. Thamani yake ni milioni 640 shilingi nukta mbili. Bidhaa zilizonunuliwa bila kuidhinishwa na kamati ya dawa na tiba. Huwa tuna kamati ya dawa na tiba kwenye kila kituo cha huduma za afya nchini, na mwongozo unasema wale lazima washuhudie hizo bidhaa zimeisha, wakae kikao, waandike muhtasari ili watoe kibali kwamba sawa, twende tukanunue. Hasa ambazo hazikununuliwa kwa utaratibu huo ni bilioni 1.9. Hasara ya fedha itokanayo na kukosekana kwa dawa kwa wateja wa bima na kuwaelekeza kupata dawa hizo nje ya hospitali, jambo ambalo lingewezekana kulizuia, ni bilioni 6.1. Hapa nataka kusema kwamba tunao utaratibu ambapo mteja wa bima akija kwenye kituo chako akakosa huduma ya dawa, basi ujaze fomu inaitwa form 2C, aende akanunue kwenye duka lingine nje ya hospitali lililosajiliwa na mfuko wa bima. Lakini ziko hospitali zimejiongeza, viko vituo vya afya vimejiongeza, vimefanya utaratibu ambapo unakuta dawa zote ziko pale ndani. Mteja wa bima badala ya kumuelekeza aende nje, anachukua hapo hapo. Tunazo Ocean Road, tunazo kwenye ngazi ya mkoa baadhi, tunazo kwenye halmashauri, na tumekuwa tukielekeza haya. Lakini kwa sababu labda huenda watu wana maslahi yao ya kuhakikisha kwamba huyu akija na bima yake tumuelekeze kule, wamekuwa hawafanyi. Matokeo yake tunakosa fursa ya kuwahudumia hawa watu ambao wamechangia kwa kadi ya bima kwa thamani ya bilioni 6.1. Hii siyo sawa. Lakini kuna hasara itokanayo na makato ya mfuko wa taifa ya bima ya afya NHIF yanayosababishwa na makosa mbalimbali ya kitaalamu ambayo yangeweza kuzuilika. Yaani mtu anakosea fomu kwa makusudi, anajaza kizembezembe tu, alafu anaipeleka, haihakiki wala hakuna mfumo wa kuhakiki. Na tumekuwa tukieleza, wakienda kule bima anasema mwongozo fulani haukufuatwa, hapa diagnosis hukujaza, hapa sijui kipengele gani hukujaza, alafu hiyo hela inakuwa hairudi kisheria, bima anakuwa na haki. Thamani yake ni bilioni 2.4. Wako watu waliofanya vizuri maeneo haya, anakuta amejipanga, hela yote ile anaipata. Hatukatai makosa yanaweza yakawepo, lakini ni asilimia ngapi? Ni kiasi gani? Una uvumilivu gani? Unaweza ukayazuia vipi? Una ubunifu gani? Unajiongezaje? Hii siyo sawa. Bilioni 2.4. Lakini kuna swala la bidhaa kuchina, kumaliza muda wake wa matumizi, huku vituo vingine vikiwa na uhitaji mkubwa wa bidhaa hizo ambazo ungeweza na kwa msaada wa teknolojia hii ukawapelekea wengine wenye uhitaji. Milioni 714.9. Ndiyo, kuna asilimia ya dawa fulani unaweza ikachina, lakini ni kiasi gani ilivyokutwa kule ni tofauti. Kwa hiyo hii yote inaonyesha kwamba kuna watu wamepewa dhamana hizi, lakini jinsi wanavyokaa kwenye vile viti vya dhamana wanaendelea kutuletea matatizo, wakati sisi tunayatafutia suluhu matatizo na kuihangaisha serikali na kuisumbua na kuimba wimbo wa sina dawa sina hela, lakini zile dawa alizokuwa nazo hana maelezo alikozitumia ni wapi, amekunywa nani. Lakini hela zile ambazo zipo anatakiwa anunulie dawa, anazifanyia makusudi, anakwenda kununua kwenye mikataba ambayo imekiukwa, bei inakuwa kubwa, anakwenda kununua nje ya mfumo, alimradi anavuruga vuruga kila kitu pale ili sisi tuhangaike wote. Mtaji tumepewa haueleweki ulikopotelea, lakini yeye majibu anayo. Hii sio sawa.